Karibuni wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya kila siku kupitia chaneli yetu ya Dr. Boaz Mkumbo MD pamoja na kurasa zetu za Instagram Sayansi ya Mapishi na Nsambo Healthcare Polyclinic. Katika kipindi chetu cha leo ninaye mkufunzi wa sayansi ya mapishi. Tunataka kushare naye machache ambayo nadhani yatakuwa ni ya manufaa na wewe itakuwa ni msingi sana kusikia kutoka kwa Dr. Boaz Mkumbo MD ambaye amekuwa ni mkufunzi wako pamoja na wengine wengi ambao wanatufuatilia kupitia kurasa nilizozitaja hapo. Karibuni sana, uendelee kutufuatilia na tuendelee kusikiliza. Karibu Dr. Boaz Mkumbo.
Nashukuru sana.
Leo mimi ninataka tushare machache na wewe. Umekuwa mkufunzi wa programu ya sayansi ya mapishi kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Sasa na majina yako yamekuwa ni mengi sana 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 sana. Kuna mara Dr. Boaz Mkumbo, mara Dr. Boaz. Wewe kiuhalisia jina lako kamili unaitwa nani?
Mimi nilipozaliwa kabisa mama yangu alinipa jina la Kitundu. Unajua sisi ni wenyeji wa Singida. So ukisikia kina Kitundu ni watu wa Singida. Kwa hiyo jina langu kabisa nililopewa na mama yangu na babangu, mimi naitwa Kitundu. Kwa hiyo jina la Boaz ni jina la baba yangu. Ya, kwa hiyo mimi naitwa Kitundu Boaz. Ndio jina langu halisi. Hili jina la Boaz Mkumbo, unajua siku zote katika malezi huwa tunaambiwa kwamba tumefundishwa kuambiwa mitandao ni mibaya. Umeona eh? Kwamba usipende kuweka kila kitu katika mitandao. Kwa hiyo na mimi nimelelewa katika malezi ya maadili hayo kuogopa mitandao. Kwa hiyo ikabidi nitafute jina ambalo moja kwa moja ni jina ambalo watu wanasema jina la umaarufu. Kwa hiyo nikasema mimi nikiitwa Boaz Mkumbo naona itakuwa ni jina ambalo rahisi kwa watu na nitakuwa pia nimefumba jina langu halisi. Kwa hiyo ndio maana nikachagua jina la Boaz Mkumbo.
Okay, ni vyema. Siku hizi tunao madaktari wengi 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 tunapotaka kupata huduma. Dr. Boaz ni daktari wa nini hasa?
Mimi ni daktari wa magonjwa ya binadamu. Degree yangu ya msingi kabisa ni Doctor of Medicine, yani MD. Ni degree ambayo nilipata chuo kikuu cha Bugando mwaka 2015 nilihitimu degree yangu ya udaktari na basi ndo degree yangu ya mwanzo. Kwa hiyo mimi ni daktari wa magonjwa ya binadamu.
Ni daktari wa magonjwa ya binadamu. Ya, sasa wewe tunao madaktari wengi, ni kwa nini wewe tulitegemea kwamba ni daktari uliyehitimu, tulitegemea tukuone hospitali? Tulitegemea tukuone Mwananyamala, tukuone Muhimbili, tukuone ukihudumia Watanzania. Kwa nini wewe uliamua kuingia huku kwenye sayansi ya mapishi?
Yeah, of course, unajua hili ni jambo ambalo hata mama yangu angekuwepo leo hii angekuwa anasononeka sana kuniona niko katika sayansi ya mapishi, lakini sidhani kama angesononeka, angeona umati mkubwa wa watu ambao wanashuhudia jinsi gani sayansi ya mapishi imewatendea. Nakumbuka bibi yangu pia mwaka 2015 nilivyohitimu, nikawa nawaambia bibi, ninatamani sana kutumikia kitu fulani tofauti na kitu ambacho ulikuwa wewe ulinitrain, uliniambia nitakapomaliza chuo niwe katika mazingira yapi. Unajua mzazi anapokuwa anakusomesha anajua kabisa huyu atakuwa daktari na nitakuwa proud of na mtoto wangu kwa sababu ni daktari labda sehemu fulani, daktari sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nilivyohitimu tu masomo yangu ya udaktari, ile degree yangu ya msingi, moja kwa moja kabisa nililetwa mafunzo internship Mwananyamala. Kwa mara ya kwanza kabisa nikatoka Usukumani nikaja Mwananyamala kwa mwaka 2015. Kwa hiyo nimefanya kazi kama intern doctor kwa mwaka mmoja Mwananyamala. Baada ya mkataba wangu na Wizara ya Afya kuisha, basi nikaona kwamba Watu wengi sana wanahitaji kukombolewa na hii kitu nayoifanya sayansi ya mapishi. Kwa hiyo nilikuwa naona vitu vikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kwamba ni heri niwatumikie hawa wachache ambao watanisaidia kuwakomboa wengine wengi.
Ni kweli. Sasa kutoka kule, naamini kule ulipokuwa ulijifunza hasa kwenye swala la kuwahudumia Watanzania kwa matibabu ambayo tunategemea tunapokuja tupate matibabu mazuri, na wewe umejifunza hayo hayo. Sasa ni kipi kilichokusukuma hasa kutoka kule ulichojifunza kule mpaka kuja huku kwa kusema uwahudumie Watanzania? Msukumo ulikuwa wapi hasa?
Kwanza kabisa mimi ni mtu ambaye nilikuwa nawaza makubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa nikiambiwa fulani ni mwanasayansi, yaani nilikuwa nafikiria kwa upeo mkubwa sana. Nikiwa nasoma historia za wanasayansi, mwanasayansi fulani aligundua kitu fulani, aligundua kitu fulani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilivyokuwa nasoma kwa bidii, nilikuwa natamani sana niwe kama hao ninaowasoma. Bahati mbaya nimefika form 5, sioni kabisa mwanga wa kuwa kama hao. Nimefika chuo kikuu nasoma udaktari, sioni mwanga wa kuwa kama hao. Lakini nilipokuwa nasoma katika masomo yangu ya chuo kikuu, kuna madaktari wa nje, kuna mafamily physician wa nchi za nje, kwa mfano kina Dr. Mercola, kina Dr. Mark Hymans, madaktari wengi ambao nilikuwa naona, nikawa nafikiria kwa nini hawa madaktari ni maarufu kiasi hiki? Wana nini hasa ambacho ni kipya, ambacho ni tofauti na mimi daktari ambaye nakuwa trained hivi? Nikagundua kwamba wana kitu fulani cha tofauti kabisa ambacho hakiko kama mimi daktari wa kawaida. Kwa hiyo kulikuwa na hamasa ambayo ilikuwa inanifuata, lakini pia nikawa naona kwamba kile wanachokifanya wanagusa matamanio yangu ya tangu utotoni. Mimi nilikuwa nataka nifanye kitu ambacho hata nikiondoka leo hii watu watasema nimeweka alama. Umeona? Kwa hiyo kusema ukweli kulikuwa na kitu ambacho nilikiona kwamba jamii ina ukosefu wa kitu fulani. Kwa hiyo nilitamani sana nibadilishe jamii kwa namna moja au nyingine.
Unasema ulikuwa na matamanio ya kuona kwamba jamii ilikuwa na ukosefu wa kitu fulani. Nini hicho hasa mpaka kilikupa msukumo kwenda kwenye jamii kuona kwamba kuna hilo hitaji na ambalo uliona kabisa kwamba hili halijatekelezeka kwa upande wa nchi yetu hasa?
Unajua mimi nimelelewa katika familia ambao wako makini sana na ulaji wa chakula, lakini sikuwahi kuwaona hawalalamiki maradhi. Yaani sikuwahi kumuona anapungua mzazi wangu. Hashangaa, mbali na uzingativu wa hali ya juu ya vyakula anavyokula, kwa nini bado analalamika maradhi kila kukicha? Halafu kitu kingine, ukiangalia mwaka 2013, 2014, 15 kulishamiri sana tiba mbadala. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanahamasika sana kutafuta tiba mbadala yani tiba mbadala ya kutibu maradhi ya mbalimbali. Akiambiwa kwamba unatakiwa utumie dawa fulani hivi na hivi mara ngapi, anaona hii ni kemikali, anatafuta njia nyingine mbadala ya kutumia. Lakini kitu kingine nilichokuja kugundua ni kwamba effectiveness, yani ufanisi wa zile nyenzo walizokuwa wanazitumia kidogo zilikuwa na changamoto. Kwa hiyo nikawa naona unakuta mtu ana labda mtu mfano ana uzito mkubwa, halafu hapati usingizi, ana kiungulia, ana gesi, miguu inawaka moto. Sasa kwa sababu hapati usingizi, anaingia kwenye mitandao, anasoma, anaambiwa kwamba ndizi zina virutubisho ambavyo vinafanya mtu apate usingizi wa kutosha, labda ndizi zina tryptophan. Kwa hiyo mtu anaondoka anaenda kutengeneza juisi ya ndizi wakati ana uzito mkubwa, wakati ana kisukari, ana shinikizo la damu. Kwa hiyo unajikuta kwamba badala ya kutibu anatibua. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba jamii ina upungufu sana wa elimu ya vyakula. Hebu mfano mwingine ni kwamba Mtu unakuta anahangaika na juisi ya machungwa. Ukimuuliza kwa nini unakunywa juisi ya machungwa, anakuambia mimi nataka niongeze vitamini C. Hapo alipo ana kisukari. Kwa sababu juisi, uchukua mfano chungwa moja, ukilikamua kwenye glasi moja haliwezi kujaa. Kwa hiyo ukitaka ujaze glasi machungwa unatakiwa na machungwa mengi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anamimina sukari nyingi kwenye mwili wa mgonjwa mwenye kisukari. Kwa hiyo mgonjwa mwenye kisukari ukimmiminia sukari nyingi mwilini, kinachotokea ni kwamba anapoteza vitamin na madini mengi sana, kwa sababu atapandisha sukari, atakojoa sana. Kwa hiyo mimi nikagundua kitu kimoja pale kwamba hawa watu wanakosa elimu ya makundi makubwa ya vyakula. Yaani hawana elimu juu ya vyakula vya wanga, juu ya vyakula vya mafuta na protein. Wao unajikuta ya kwamba anafikiria kwamba amepata kisukari kwa sababu ya kukosa madini fulani, kwa sababu ya kukosa vitamini fulani. Hajui ya kwamba hivyo vitu anaweza kuvipata hata katika makundi makubwa ya vyakula. Maana yake ni kwamba tunaposema haya ni makundi makubwa ya vyakula, maana yake pia unaweza ukapata vitamins na madini katika vyakula hivi vya makundi makubwa matatu. Kwa hiyo nilikuja kugundua kwamba jamii haina elimu kubwa juu ya kupangilia makundi makubwa ya vyakula, vyakula vya wanga, vyakula vya mafuta na vyakula vya protein. Yaani huu ni mtihani mkubwa sana kwa Watanzania wengi.
Tukiachana na hilo dokta, kwanza tunaamini kwamba kila daktari anapokuwa shule baada ya shahada ya kwanza huwa tunaamini nyinyi mnaongeza elimu ili kwenda kwenye kuweka tahasusi zenu vizuri.
Yes.
Tumeona tunao madaktari wa mifupa, tunao madaktari wa moyo, tunao madaktari wa kila sekta. Wewe haya yote hukuona uende wapi? Sasa ninataka kujua wakati unatoka huku ulilenga kuwahudumia watu wenye shida gani hasa?
Mimi kikubwa niliona changamoto kubwa kwamba elimu niliyofundishwa darasani, yani ile conventional medicine, ina umaridadi mkubwa sana katika kutibu magonjwa ambukizi, yani malaria, typhoid, kifua kikuu, HIV, magonjwa ambukizi mengi yanatibika kirahisi sana. Lakini inapokuja kwenye magonjwa sugu, huwezi ukatibu ugonjwa wa kisukari kama unavyotibu malaria. Huwezi ukatibu ugonjwa wa shinikizo la damu kama unavyotibu typhoid. Umenielewa? Kwa sababu jambo tu sio kushusha sukari iseme kawaida, lakini ni kukarabati mwili. Kwa hiyo mimi nilijikita sana kwenda kuifundisha jamii wapi ambapo kuna pengo kubwa, hasa katika magonjwa ya lishe. Kwa hiyo nilikuja kugundua kwamba ingawaje nimesoma vizuri kabisa namna ya kutibu magonjwa, lakini nikaona kwamba nimefundishwa zaidi kutibu magonjwa ya lishe, magonjwa ambayo yanajengeka kwa muda mrefu, na yatibu vile vile kama ninavyotibu malaria. Kwa hiyo nikasema hapana, natakiwa mimi mwenyewe niutambue upungufu wangu wa elimu yangu ya kimtaala, halafu niongeze maarifa ili nishirikiane na jamii namna ya kwenda kupambana na magonjwa haya ya lishe.
Ni vizuri, lakini sasa dokta, mimi nijue kitu kimoja tu kwamba tunaelewa kule shuleni katika udaktari kuna madaktari wa aina nyingi sana tunavyoenda hospitali. Na mimi ninapitia kwenye kurasa zako hizi tunaona kabisa ni mkufunzi wa mambo ya lishe. Lakini tunajua kabisa wewe umesema ni daktari wa magonjwa ya binadamu MD, lakini tunao madaktari wa lishe wanaitwa watu wa nutrition. Sasa wewe kuhama kutoka kwenye udaktari wa kutibu mpaka kuja huku kwenye magonjwa ya lishe, kuna mtaala ambapo ulilazimika kusoma tena kujua haya mambo ya lishe, au ilikuwa kuwaje hapo ukaamua kubadilikia kwenye lishe?
Of course, unajua tunasema kwamba daktari mzuri ni yule ambaye ana upeo mkubwa hasa katika mambo yote ambayo yanamsaidia mgonjwa kuamka kitandani kama amezidiwa. Kwa hiyo mimi kama daktari kwamba nilifundishwa kwamba tuna nyenzo kuu kama tatu za kutibu magonjwa, kwamba unaweza ukatibu kitaalamu, unaweza ukatibu kwa kutumia lishe, njia hizi mbadala, na pia unaweza pia ukamtibu mtu kupitia spiritual. Umeona, kwa sababu tunaamini hilo pia. Kwa hiyo nikasema kwamba okay, sawa, mimi nina mapungufu katika swala zima namna ya kumshauri mgonjwa katika chakula, mazoezi na vitu vingine. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho mimi mwenyewe nilisema kwamba ili niwe daktari ambaye nimekamilika, lazima niwe na weledi mkubwa sana juu ya nini mgonjwa wangu anatakiwa ale, nini mgonjwa wangu anatakiwa afanye ili aweze kufikia malengo yake. Lakini pia mbali na hivyo ni kwamba mimi interest yangu siku zote huwa napenda sana kujifunza juu ya sayansi ya homoni na tezi za mwili wa binadamu. Kwa hiyo ukisoma vizuri unajua kila kitu. Ukizungumzia kitambi ni tatizo la homoni, ukizungumzia shinikizo la damu ni tatizo la homoni, ukizungumzia ugumba, fibroid, maradhi mengi ya lishe ni matatizo ya homoni. Kwa hiyo nikasema ya kwamba ni mimi sasa nawajibika kuongeza elimu katika masuala ya homoni. Kwa hiyo nikaamua kuanza kusoma postgraduate yangu ya kwenye endocrinology. Kwa hiyo hadi sasa hivi nasoma masters ya postgraduate yangu ambao nachukua endocrinology. Endocrinology ni elimu ya sayansi ya homoni na magonjwa yote ya homoni. Kwa hiyo utajikuta kwamba uelewa wako unakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu unakuwa unajua homoni hii inafanyaje kazi na unajua uhusiano wa hii homoni na mavyakula tunavyokula na mtindo wa maisha tunaoishi. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu hakuelewi, lakini wewe unaona mwanga mkubwa sana.
Umesema ndoto yako ilikuwa ni unapenda sana mambo ya homoni, na nilitegemea kwamba ujikite hasa kusoma huko ili ukatusaidie kule kwenye hospitali. Lakini vile vile umesema ulitoka huko ili kujikita kwenye kuwafundisha watu juu ya vyakula hasa. Lakini nikifuatilia mafunzo yako unasema ni mkufunzi wa sayansi ya mapishi. Na kitabu chako ulichokiandika, moja ya kitabu chako kinaitwa Sayansi ya Mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga na Magonjwa ya Lishe. Kwa nini hasa ilitajwa wanga na kitambi? Au hili jina lilitokana na nini?
Unajua nilipokuwa nataka kuwasaidia watu, kwanza nilisema ya kwamba kichwani mwangu tu kwamba nyenzo kubwa ya kuweza kumsaidia Mtanzania ni kuhakikisha ya kwamba tunapandikiza fikra chanya ya kwamba 95% ya magonjwa ya lishe yanadhibitiwa na chakula, na tunaondoa ile dhana ya kwamba ili udhibiti magonjwa ya lishe 95% unatakiwa uzingatie dawa. Huu ndo fikra potofu ambazo zinaangamiza wengi. Unakuta kwamba yeye anakuwa anazingatia dawa vizuri, lakini chakula hazingatii, ni 5%. Sasa mimi nilitaka 95% mgonjwa ni mkabe kwenye chakula anachokula, na 5% nihakikishe kwamba mgonjwa anatumia dawa ipasavyo. Halafu nione baada ya miezi 3 mpaka 6 itakuwaje. Sasa nikasema ni nyenzo gani itakayomsaidia Mtanzania? Nikasema hapa ni nyenzo ya vyakula. Sasa niiteje? Nikasema niite sayansi ya mapishi. Kwa hiyo sayansi ya mapishi kwa lugha nyingine nilitakiwa niite labda sayansi ya upishi, kwamba wewe ukitaka kuandaa chakula kwanza utajifikiria nikitoe wapi chakula. Unatakiwa ukakinunue chakula. Umenielewa? Unatakiwa ukakinunue chakula. Kwa hiyo lazima ujue sayansi ya kwenda kukinunua kile chakula, kwamba kile chakula unachokinunua kinaendana na afya yako, kinaendana na muonekano wako. Kwamba ukienda pale supermarket, ukikaa pale getini, ukawa unaangalia kikapu alichobeba mtu na muonekano wake, unaweza ukajua tu kwamba huyu Mtanzania hajui sayansi ya uhusiano kati ya kile anachokinunua na afya yake. Kwa hiyo ajue sayansi ya kwenda kununua chakula, ajue sayansi ya kuja kukipika kile chakula, ajue sayansi ya kuja kukiandaa kile chakula kikamilishe sahani ili ale ashibe.
Kwa hiyo ndo nikasema hii ni sayansi ya mapishi.
Sasa kama lengo lilikuwa ni kuwafundisha kula lishe, kwa nini tusingekomea suluhisho la magonjwa ya lishe? Kwa nini suluhisho la kitambi cha wanga?
Kitambi cha wanga kuna neno moja la kitaalam. Nakumbuka profesa mmoja ambaye huwa nampenda sana, ambaye kwa sababu ndo profesa wa kwanza kabisa aliyetufundisha mzizi wa tatizo la ugonjwa wa kisukari tunaita insulin resistance, Profesa Gerald Levin aliita syndrome X. Yaani mimi naita kitambi cha wanga, kuna watu wanaita syndrome X, lakini kuna sayansi pia inatuambia tunaweza tukaita metabolic syndrome. Metabolic syndrome au tuachane sasa na neno kwanza kitambi cha wanga, tuje kwenye syndrome X au metabolic syndrome ni nini kwa kitaalamu zaidi?
Kitambi cha wanga.
Metabolic syndrome ni mpasuko wa msingi wa afya yako, ambao huo mpasuko unaashiria magonjwa lukuki ya lishe yanataka kukunyemelea. Sio, unanielewa? Ni mpasuko wa afya yako ambao sasa unakuwa na dalili zote zinazoashiria wewe unaumwa, lakini ukienda hospitalini unaweza ukaambiwa hauna ugonjwa, nguvu za kiume huna, homoni mwanamke zimevurugika, hufurahii tendo la ndoa, yani wewe ni wa kuumwaumwa tu, lakini ukienda hospitalini unaambiwa haumwi chochote hapo tuna, lakini una uzito mkubwa. Ndio wao wanaosema kwamba mimi uzito tu ndio unaonitesa na kiungulia, gesi, homoni zimevurugika, nguvu za kiume hamna, nuru ya macho sioni, kichwa kinapasua sana, sina pressure, sina sukari. Umeelewa? Hawana magonjwa yoyote makubwa ambayo unaweza ukayabaini kwa vipimo, lakini wanaumwa. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo tunamsema ana kitambi cha wanga. Kwa hiyo kitambi cha wanga sio lile tumbo linalotokeza mbele, ni mpasuko wa afya ya mtu baada ya kula ovyo na kuishi mitindo miovu isiyozingatia lishe bora kwa miaka fulani, akiwa mtainiwa sasa wa yale magonjwa, ndio tunamsema huyu yuko katika hali ya kitambi cha wanga.
Katika hali ya kawaida hukuona kwamba kutakuwa na ugumu wowote wa jamii kulipokea hili, kwa sababu neno kitambi katika jamii ya kawaida tunatafasiri mpaka kitokee.
Kitu kingine nilichokuwa nataka kusema ni kwamba niliangalia ni chakula gani ambacho watu wanatumia sana. Kwa hiyo nikaona Watanzania wengi wanaogelea kwenye kundi moja la chakula. Ndio pale kwenye kwamba Watanzania wengi hawajui namna ya kupangilia makundi makubwa matatu ya vyakula ambao ni wanga, sukari na mafuta. Kwa hiyo nilivyogundua hivyo kwamba inaweza kuwa huu mpasuko wa afya ya huyu mtu umesababishwa na vyakula ambavyo yeye anaviogelea bila kujua madhara yake. Ilikuwa ni ngumu sana Watanzania kupokea makusudio yangu makubwa ya sayansi ya mapishi kwamba ni kumfundisha kila Mtanzania ajue namna ya kuepuka hali ya ukitambi cha wanga kupitia kuviepuka vyakula ambavyo tunaogelea kila siku bila kujua madhara yake, vyakula vya wanga na sukari. Kwa hiyo ndio maana niliita kitambi cha wanga, ni mpasuko wa afya unaosababishwa na kuogelea sana katika vyakula vya wanga na sukari.
Okay. Sasa tuone kwamba wewe lengo lako ni kuitoa jamii kutoka kundi moja kuja sehemu nyingine. Na kazi hii sio nyepesi. Ni kweli. Sasa wewe katika kufundisha katika muda ambao umekuwa mkufunzi wa sayansi ya mapishi, ni changamoto gani hasa ambazo umezipata au kulikuwa na ugumu gani mpaka kuhakikisha kwamba mapokeo au mafikirio yako yanapokelewa na Watanzania?
Ndoto zangu nilizianza mwaka 2015. Ilikuwa sio rahisi kwa sababu hata marafiki zangu wa karibu walinikimbia. Walinikimbia kwa sababu walikuwa wanahisi akili zimeniruka, wananiambia wewe umesoma udaktari, umeanza kuwa mganga wa kienyeji. Ndivyo fikra hasa za watu kwamba ukiongelea umuhimu wa vyakula unaonekana wewe ni mganga wa kienyeji. And ukiongelea kuhusu amoxicillin, amoxiclav, sijui nini, unaonekana wewe ni Mwelevu, msomi ndo unaongelea dawa, lakini
Kwa sababu tuliamini wewe ni daktari, tulitegemea hayo kutoka kwako.
yes, kwa hiyo lakini wanasema kwamba madaktari wa ulimwengu ujao tutatibu kwa vyakula, hatutatibu kwa vidonge wala sindano. Umenielewa? Kwa hiyo mimi dhamira yangu ilikuwa ni kuja kuwa daktari mzuri ambaye naweza nikatibu kwa maneno yangu ya kinywa changu kwa 95% na mgonjwa akapona. Basi nitashika kalamu kuandika dawa pale inaponibidi kwamba mgonjwa wangu hii ndo namna pekee ambayo inaweza ikamsaidia. Na ndo madaktari wengi maarufu hata wazungu katika mitandao, ukimuona ana popularity kubwa katika social media, tizama utofauti na madaktari wengine, utaukuta ni huo. Umeona eh? Kwa hiyo kitu kikubwa kabisa nilitarajia mimi kuwabadilisha watu. Ugumu mwingine mbali na kupoteza marafiki ni kwamba nilikuwa ni mtu peke yake ambaye nimebeba maono. Unajua, unaweza kuwa umebeba kitu fulani kizito, wewe unaona mbali, hata nikikushirikisha wewe unaona wewe huyu mtu hafiki mbali, umepotea huku giza. Umeona eh? Kwa hiyo siku zote mimi huwa naamini sana kile ambacho kiko katika nafsi yangu. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa kwamba Dr. Boaz atakuwa wapi baada ya miaka kadhaa. Nilikuwa naona kabisa mbele na paona. Kwa mtu yoyote aliyekuwa ananitaka kunibishia, nilikuwa natamani sana nimuonyeshe baada ya miaka kadhaa nitakuwa wapi. Kwa hiyo nilianza kupiga hatua, na mimi huwa sipendi kwenda sehemu nikamwambia mtu bana, nataka unisaidie na wazo hili na hili na hili. Huwa sipendi hata siku moja. Siku zote huwa napenda kufanya. Nitakapofika yeye akiona nina wazo zuri anaweza akanifuata nyuma yangu akaniambia bana, mimi naweza kukusaidia katika hili. Unajua watu wengine huwa wanapata wazo, anaweza fikiria labda nilipeleke kwenye ofisi fulani nikaombe, nisaidiwe, nifanye nini, umenielewa eh? Kwa hiyo mimi nililivalia njuga mimi mwenyewe. Nikasema kwamba mbali na kwamba sina hata shilingi 100 mfukoni, nina uhakika nitaibadilisha jamii. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuibadilisha jamii kwa sababu changamoto ya kwanza nilikuwa sina kipato. Nilikuwa sina kipato. Kwa hiyo nilibidi nifungue ukurasa wangu wa Facebook. Nikaanza kuwafundisha watu kwa kutumia kile kile kipato kidogo. Kwa hiyo nimetumia muda mwingi sana kufika hapa nilipo. Lakini namshukuru Mungu kwamba kwa wachache tuliowafikia ni kudra za Mwenyezi Mungu kwamba Mungu alipanga mipango yake kwamba tuweze kuwafikia idadi hii. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kipato. Umejua ukiwa una jambo baya hapa Tanzania ni virahisi sana kuruka ngazi na kufika juu na ukawa maarufu. Lakini kama una jambo zuri lenye manufaa ya Watanzania, umebeba maono mazito, ni kazi sana kufika katika kilele. Kwa hiyo mimi naamini hata hapa nilipo nimelipa gharama kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto nyingine ya mwisho ni jamii yenyewe ambayo mimi nimeikusudia kuibadilisha. Kwa sababu vyakula vya wanga havimdhuru tu mtu kumletea shepu mbaya, kumnenepesha, kumletea ganzi, kumletea kisukari, kumpunguzia nguvu za kiume, kuleta ugumba, mauvimbe kwenye kizazi. Havimathiri tu kimwili, lakini pia vyakula vya wanga na sukari vinabadilisha saikolojia ya ubongo, vinabadilisha chemistry ya ubongo wako wewe. Yaani mbali na kwamba vyakula vimekudhuru, ukiambiwa hiki ndio kimekudhuru, mishipa yote ya shingo inatoka, unavikiingia kifua vyakula ambavyo vinakudhuru. Kwa hiyo watu wengi sana walikuta ya kwamba mbali na vyakula vimewadhuru, lakini bado wanavitetea. Oh, wanga nzuri, wanga hivi. Kwa hiyo mimi nilijua kabisa ya kwamba kwa sababu vyakula vya wanga na sukari ni kama madawa ya kulevya, jinsi sigara, pombe, heroin, cocaine inavyoleta addiction, hivyo hivyo hata vyakula vya wanga ni vyakula pekee katika makundi yote ya vyakula ambavyo vinaleta addiction. Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba naenda kukumbana na msuguano mkubwa. Kwa swali la kwanza watu huwa wanasema kwamba sawa, vyakula hivi vimetudhuru, lakini ndo vyakula ambavyo tunalima, unataka tuvipeleke wapi?
Lengo langu sio kuwafundisha kwamba vyakula hivyo havitakiwi kulimwa. Lengo langu nawafundisha namna ambavyo kiwango ambacho tunatakiwa tutumie ili tusiweze kuugua maradhi. Haina maana ya kwamba kama wewe hutolerate vyakula vya wanga eti kwa sababu vinalimwa uvile tu hata kama vinakudhuru. Lazima Mungu ametuwekea akili ya kujua hiki kinadhuru, hiki hakidhuru. Na kudhuru sio lazima ukila ufe hapo hapo. Unaweza ukala kikakudhuru ukawa unakufa polepole. Kwa sababu kuna watu leo hii nakwambia ninavyoongea Luzama, akiacha kumeza dawa za presha na sukari leo na kesho anaenda. Kwa maana yake kwamba vyakula hivi tunavyochagua vinatuua pole pole. Unaweza ukawa unasema nilipata kisukari miaka 20 mbele, kumbe miaka 10 ile wewe ukiacha dawa muda wote unakata. Kwa hiyo itakubidi ya kwamba umeze dawa ili kuweza kunusuru maisha yako. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto, msuguano katika jamii, vyakula vimedhuru jamii na fikra potofu. Na ni mimi daktari pekee ambaye nimevaa njuga kuvisema vibaya vyakula vile. Kila daktari hajawahi kusema vibaya wanga, ugali, wali, ndizi, mihogo. Hakuna daktari ambaye anasema vibaya hivi vyakula. Kwa hiyo unajikuta kwamba nakuwa ni daktari ambaye kama akili zimeniruka vile kuvisema kwamba vyakula vya wanga ndio vinadhuru. Mbona daktari fulani hakuniambia? Au mbona fulani hakuniambia? Kwa mimi ya mbona fulani hakuniambia nimeziba masikio. Mimi kazi yangu ikawa ni kuhakikisha kwamba nahakikisha nikikupata wewe Luzama na kuonjesha raha ya sayansi ya mapishi.
Daktari, hapo naona kama kuna changamoto sana kwamba tunakabiliana na jamii ambayo hapo awali imesema kwamba ni mapokeo yake ni magumu sana. Naamini katika kufundisha kwako kuanzia huko mpaka hapa sasa ulipofikia, kuna mambo mengi sana ambayo yanakatisha tamaa, mengi sana. Wewe uliweza vipi kuvuka hivi vikwazo vyote? Kuna mambo mengi sana unapojaribu kuipeleka jamii kule ambako haikuzoea. Kareji yako wewe ilikuwa wapi hasa?
Kareji yangu kubwa ni wale wafuasi wangu. Kusema ukweli huwa nafurahi sana wafuasi wangu. Popote mnapo tizama video hii, andika comment hapo kama sayansi mapishi imekusaidia kwa namna moja au nyingine. Andika comment hapo chini. Hakuna kitu Luzama ambacho huwa nafarijika kama mtu mmoja akiniambia kwamba umenisaidia, nimepunguza kilo 20. Kiloba cha mafuta kilo 20 mtu amekidondosha chini, ametua. Chukua mtungi kilo 20 ubebe kwa mkono mmoja kama utaweza. Hapo na pale unashusha. Sasa alikuwa amekivaa mwilini, amekitua. Sasa yule mtu wa namna hiyo ananihamasisha sana. Mtu anakuambia daktari, mimi nilikuwa ni mtu wa kufa. Leo hii naendesha gari barabarani, kisukari nimekikimbia. Sasa wale watu wanaponipa shuhuda ni wachache, lakini kwangu huwa ni hamasa kubwa sana. Hata kama nimetukanwa na maelfu, mimi mtu mmoja huwa ananihamasisha sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni wale wanafunzi wangu wenyewe. Huwa ni courage kubwa sana katika safari yangu hii ya kuikomboa jamii. Kingine ni kwamba ni jambo ambalo nimeamua kulifanya. Umeelewa eh? Kwamba huwa nakaa siku zingine nahisi kukata tamaa, lakini nafika sehemu najiuliza kama mtu fulani aliamua kufanya hivi, basi na mimi yaweza kuwa Mwenyezi Mungu alinipangia hivi. Kwa nini nimekianzisha kitu mpaka nimekifikisha hapa? Kwa hiyo mimi huwa nafarijika kwa namna moja au nyingine, na kuna baadhi ya watu huwa wakiona maneno mabaya hapa na pale wananitumia message, ujumbe wa faraja na hivi, wananiambia daktari, piga moyo konde, hebu achana kujibu na hao. Kwanza zamani, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Zamani mimi nimeanza kufundisha sayansi ya mapishi, nilichukuaga watu 20 kuwafanyia majaribio. Kwa hiyo nilipowafundisha walifanikiwa sana mwaka 2016. Nakumbuka mwanafunzi wangu wa kwanza kabisa yuko Arusha, hadi leo hii anafuata sayansi ya mapishi. Huwa ni rafiki yangu, huwa anaposti hata shuhuda zake, kwa hiyo sio mbaya kumtamka, anaitwa Sam. Kwa hiyo rafiki yangu yule alikuwa ni darasa langu la kwanza kabisa.
Kwa hiyo alivyoanza sayansi ya mapishi alijitahidi sana kuhakikisha kwamba anafikia malengo. Lile kundi lilinihamasisha sana. Sasa zamani nilikuwa nikituma ujumbe wa kwamba athari ya vyakula vya wanga na sukari, kilichokuwa kinafuata pale chini watu wanamiminika kuniponda, kurusha matusi, kufanya nini hivyo. So nilikuwa sina mtetezi. Siku hizi mimi sijibu komenti. Mimi nikiposti athari ya vyakula nakutana na shuhuda pale chini ya posti. Shuhuda nyingi, watu wengi wanakiingia kifua elimu ninayoifundisha. Kwa hiyo sasa hivi nina faraja kubwa. Tuna watu wengi tu ambao wanaikingia kifua elimu ya sayansi ya mapishi. Kwa hiyo nakuwa kidogo niko kwenye comfort zone.
Daktari, tunaona kwamba katika mafundisho yako unagusa nyanja tofauti tofauti. Tunaona kuna watu wenye kisukari, kuna watu wenye matatizo ya homoni, tuna watu wenye uzito mkubwa, tuna watu wenye magonjwa ya moyo. Hawa wote katika mafundisho yako naona unawagusa. Wewe mpaka kuhakikisha kwamba hawa wote unawagusa kwa kila namna, kwa kila mtu na tatizo lake, kuna utafiti fulani labda uliufanya mpaka kuhakikisha kwamba kupitia hii programu hawa wote wanaweza kukombolewa?
Nikwambie tu kwamba nilikuambia tangu mwanzo mimi ni daktari ambaye napenda sana sayansi ya homoni na magonjwa ya homoni. Kwa hiyo unapozungumzia homoni, shinikizo la damu ni homoni, umenielewa, tatizo la homoni. Ukija kwenye mambo ya uvimbe, mambo ya uzazi ni homoni. Ukija kwenye mambo ya tezi ya thyroid, tezi za shingo ni homoni, matatizo ya nguvu za kiume ni homoni. Kwa hiyo utajikuta ya kwamba magonjwa hayo yote uliyoyatamka yako katika field yangu. Yeah, kwa hiyo unapokuwa interested kuwa endocrinologist unakuwa na wigo mpana sana. Kwa hiyo hayo zote hizo ni nyanja zangu, lakini nataka nijibu swali lako ni kwamba kuandika kitabu tu ni research. Kuna watu wengine wanasema kwamba huwa nikiandika juu ya jinsi vyakula vya wanga na sukari vinavyosababisha ugumba kwa wanawake. Wanawake wengi sana leo hii ni wagumba kwa sababu ya machaguo ya vyakula. Kwa hiyo nikiandika mtu anasema umesoma tafiti ya wapi, sijui nini na nini, kafanya tena tafiti. Kuandika kitabu tu ni research, kwa sababu research sio lazima ukusanye takwimu. Kuna research, kuna tafiti za marejeo. Umenielewa eh? Tunafanya marejeo ya tafiti zilizofanywa. Tunafanya marejeo katika vitabu. Umenielewa? Katika vitabu mbalimbali. Kwa mfano mimi nataka kuangalia nini hasa kinachosababisha mafuta kurundikana kwenye kuta za mishipa ya damu. Kwa hiyo lazima kwanza nijue nini maana ya hicho kitu ninachokifanya, kinatokea tokeaje. Na kusanya vitabu mbalimbali, naanza tena kuangalia dhana. Kwa mfano mtu anasema mafuta yanarundikwa kama mafuta mwilini, si ndio hivyo? Mimi naangalia hii dhana ina ukweli gani, naanza kuitafiti, kuitafiti, naangalia kwanza vitabu vya darasani vinasemaje, tafiti zinafanyaje. Mwisho wa siku na conclude mafuta hayarundiki kama mafuta mwilini. Umenielewa? Kwa hiyo kuandika tu kitabu ni utafiti, ni utafiti wa marejeo. Umenielewa? Ni ya machapisho mbalimbali ya kisayansi. Unarejea kwenye vitabu au unarejea kwenye researches. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja una dokumenti kile. Kwa hiyo hata kwenye kitabu cha sayansi ya mapishi kuna kila kitu nimeandika kwa uwazi. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda akasoma vile vitabu akaprove kama naongea uongo au siongee uongo. Sema tu ni kwamba tunapokuja kwenye uandishi tunajitahidi kuandika kwa wepesi ili mtu apate kuelewa sayansi. Unajua sayansi ilivyo ngumu. Kwa hiyo ninajitahidi kuandika kwa wepesi. Watu wengine wakisoma kitabu cha sayansi ya mapishi wanasema bado ni kigumu. Jitahidi daktari kurahisisha. Kwa hiyo najitahidi sana kila toleo niwe na kirahisisha ili kila Mtanzania apate kukielewa.
Ni vizuri. Umesema kwamba kuna watu tunaamini kwamba mimi nikiwa ninaumwa labda kisukari, inatakiwa nikipata dawa au nikipona niende nikahakikishe kwamba kweli sasa nimepona kisukari. Nikiwa nasumbuliwa na magonjwa ya moyo, natakiwa nihakikishe kwamba sasa Sina magonjwa ya moyo. Wewe kama daktari unawahudumia watu sehemu tofauti tofauti. Huwa unajiridhisha vipi kwamba kile unachokifundisha na kile wanachokifanya watu wako wanakuwa wametua yale matatizo wanayokuwa wanalalamika?
Unajua, nakumbuka madaktari ambao tumefanya nao internship Mwananyamala, wanaweza wakawa wana kumbukumbu kama atakuwa anasikiliza labda haya mahojiano. Kitu cha kwanza mimi nilipokuwa intern, unapokuwa intern unakuwa unapita kila idara. Kila idara unapita. Idara ya watoto mimi nilifanya presentation, nilitoa somo. Lazima utoe somo ndo na hilo somo ufaulishwe na msimamizi wako uende idara nyingine. Kwa hiyo idara ya watoto nilifanya pediatric diabetes, idara ya kina mama nilifanya gestational diabetes, kisukari wakati wa mimba. Idara ya watu wazima nilifundisha kuhusu type 2 diabetes. Idara ya upasuaji nilifundisha diabetic foot. Umeona eh? Ukiona pale unaweza ukajua ya kwamba interest yangu ilikuwa ni nini. Interest yangu ilikuwa ni wagonjwa wenye kisukari. Kwa mimi nimeanza kufanya utafiti mapema kabisa kabisa wakati nahangaika kujua nini hasa wagonjwa wenye kisukari wanatakiwa wafanyiwe ili waweze kupata nafuu. Kwa hiyo nilianza kufanya utafiti nikiwa intern. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya, nilikuwa nishamwambia yule mtu, ukiona tu mgonjwa yoyote ana kidonda, naomba uniitie huyo mgonjwa, niite nije. Nafika pale namuona mgonjwa, namfanyia admission, napambana naye. Nikifika wodini namsimamia. Umeletewa nini na ndugu zako? Hiki na hiki, hiki sikitaki, toa, toa, wali toa, ugali toa, ndizi toa, juisi toa, vyote navitoa. Alafu anasema sasa tutakula, tutamletea nini daktari? Nawaambia leteni hiki, leteni hiki, leteni hiki, leteni. Sasa hapo ni hamna majadiliano. Ndugu anaenda kuleta. Huku namuoshea kidonda vizuri. Kwa sababu huwezi ukawa makini na dozi na kumuoshea mgonjwa vizuri halafu anakula vibaya, ukamponyesha kidonda cha kisukari. Kwa hiyo nilichokifanya ni hicho. Ndani ya siku 3, 4, 5 kidonda kinaendelea vizuri, mgonjwa anakaa vizuri hata kama kidonda kilikuwa katikati ya tako. Ambia muende. Sasa ikafikia tu madaktari wakiona mgonjwa wa kisukari ameingia, muite Dr. Boaz. Kwa hiyo mimi nilianza kufanya utafiti wangu mdogo tu. Hizo ni case study. Kwa hiyo nilifanya tunaita case series study. Kwa hiyo mimi nilichukua kesi mbalimbali mbalimbali, nikawa nawapa mpangilio ule ambao mimi naona ni sahihi wa kula na wanafanikiwa. Kwa hiyo nilianzia pale. Inapokuja sasa huku baada ya mimi kuanza kufanya kazi hii, tunashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba mbali na sayansi ya mapishi huwa nafanya kazi Nsambo Healthcare. Kwa hiyo ni kule tuna vipimo maalum, unajua, ambavyo huwa tunavihakiki. Kwa mfano kama wewe leo hii hapo tunaweza kukupima vipimo vya sampuli ya damu. Sio vile vipimo vya kushika hivi unaambiwa nimekupima mwili mzima, vile vipimo vya sampuli ya damu. Tukisha kupima vipimo vya sampuli ya damu, kuna namna ya kukuambia hauna ugonjwa wa kisukari. Vigezo hivyo hivyo ambavyo vilitumika kumwambia mtu una kisukari, vigezo vile vile vitatumika kumwambia mtu sasa ugonjwa wa kisukari tumeudhibiti.
Okay.
Kwa hiyo kudhibiti maana yake umerudi upya kama ulivyokuwa. Huwa hatutumii neno cure tunapozungumzia magonjwa ya lishe, tunatumia magonjwa ya remission. Tumeufifisha ugonjwa, tumerudisha upya kabisa, mwili wako unaanza upya.
Wewe ni daktari, naamini kwamba mgonjwa anapofika hospitali cha kwanza lazima huwa tunajiridhisha kuhusu ukubwa wa tatizo. Wewe katika sayansi ya mapishi, changamoto inakuja kwamba unawahudumia watu wakiwa katika maeneo tofauti tofauti tofauti. Ni kipi ambacho huwa kinakusaidia sana kubaini kwamba huyu mtu unamsaidia kwa hivi mpaka kumpa maelekezo ya chakula? Huwa unatumia njia gani hapo kuhakikisha kwamba yule unayemhudumia anapata kile anachokihitaji?
Kusema ukweli ni changamoto, ila mimi ambacho huwa najitahidi ni kwamba mgonjwa huwa anahuzunika sana pale kila anapofuata ushauri wa kunywa dawa, anapopima sukari bado sukari iko juu, au anasononeka sana. Kwa hiyo utajikuta ya kwamba wengi huwa tunawaambia kwamba kama hauna uwezo wa kutufikia sisi tulipo, hamna namna, wewe chukua yale maelekezo tuliyokuambia katika kitabu, yafuate jinsi yalivyo, halafu hakikisha ya kwamba kadiri sukari yako inavyosoma vizuri, jitahidi kuwasiliana na daktari, ufike kituoni kwa ajili ya daktari kukurekebishia dozi ya dawa. Kwa hiyo sisi kingine ambacho huwa tunatambua kwamba ukubwa wa tatizo huyu ni kubwa sana. Mfano mgonjwa anakuambia sasa hivi ninatumia sindano, niko kwenye unit labda 60 kwa siku, 20 asubuhi, 40 jioni. Unajua kabisa huyu ni tabu. Unakuta mgonjwa anakuambia mimi nachoma asubuhi 30, jioni nachoma 15. Unajua kabisa na sukari yangu bado inasoma 20. Unajua huyu ukubwa wake tatizo ni kubwa sana. Mwingine anakuambia ninatumia dawa tatu kwa mkupuo, lakini bado sukari yangu haisomi. Akikutajia zile dawa anazotumia ni kundi la mwisho kabisa, akifeli pale anaingia kwenye sindano. Kwa hiyo mgonjwa wa namna hiyo huwa tunamwambia azingatie sayansi mapishi. Akishazingatia sayansi mapishi kwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu sayansi mapishi bana sio kidonge, ni chakula ambacho hiki chakula kila siku anakula pale mezani, ila anachoshindwa ni elimu ya kukipangilia kile chakula. Kwa hiyo sisi tunachomwambia ni kwamba kwa sababu hiki ni chakula ambacho unakiandaa kila siku, basi kuwa makini kuandaa chakula kwa umakini wote. Halafu hiki chakula ndo kitakuelekeza dozi yako ya dawa. Utaenda ukaongea na daktari wako akupunguzie dozi kulingana na utakavyokuwa unapata matokeo chanya, ili sukari yake isishuke sana. Lakini kwa wagonjwa ambao huwa wanafanikiwa kutufikia, Mwenyezi Mungu huwa anatusaidia, tunaweza kuwahudumia kadiri ya uwezo wetu.
Ni vizuri mimi daktari nijue sasa kwamba kuanzia 2016 ni muda mrefu sana umepita na umekuwa mkufunzi wa muda mrefu sasa. Nini mafanikio sasa ukipima kile ulichokikusudia, umefikia lengo?
Mimi naweza nikasema kwamba bado, kwa sababu ndio maana nakwambia kwamba mimi huwa sipendi sana kwenda kwa mtu na kumwambia kwamba nataka nifanye hiki, naomba unisaidie, au nibebe makaratasi niende nikaombe kitu fulani kwa mtu. Hapana, mimi huwa napenda kwanza nifanye mimi mwenyewe. Nilipotaka kuibadilisha jamii kutoka kwenye mfumo uliokuwa umezoea, mfano mtu unamwambia kwamba vitafunwa vya ngano hata kama ni brown bado vina uwezo mkubwa wa kupandisha sukari, bado vina uwezo mkubwa wa kukufanya usipungue uzito. Atakwambia sasa tule nini? Mbadala uko wapi? Okay, mimi nikaanza kuumiza kichwa, nifanye nini mbadala? Okay, mbadala ni labda ni unga maboga, unga wa korosho, unga utatengenezwa vipi? Kuna Mtanzania yeyote ambaye anatengeneza? Hayupo. Sasa nifanye nini? Niingie vitani. Kwa mimi mwenyewe nikalazimika tena kwenda nikasome, nipate ujuzi, nikapewa certificate ya food production ili nije nianze kuzalisha tena unga wa nini? Wa mbegu za maboga, unga wa nini? Wa almond, unga wa nini? Wa korosho. Kingine nilivyohakikisha kwamba tumefanikiwa hivyo vitu, sasa watu hawajui kupika. Mimi mwenyewe nikaingia jikoni. Mimi mwenyewe nikaingia jikoni kwamba ni demonstrate namna ya kupika mkate wa almond, namna ya kupika keki, namna ya kupika waffles. Kwa hiyo ilikuwa ni vita. Kwa hiyo hadi sasa hivi tumejitahidi kwa kiwango kikubwa kuipeleka jamii inapofika, lakini kwa sababu mimi mwenyewe ndo ninaanza kutupia jiwe moja kwenye msingi, jiwe la pili, la tatu, matofali, basi kama ni mafanikio mimi naona bado niko kwenye boma.
Bado kabisa sijaweka paa bado kule ninakokutaka, kwa sababu ni kazi ambayo mimi mwenyewe nimeibeba peke yangu. Hakuna Mtanzania yeyote ambaye anaweza kuni. Wengi wao wanaingia wanaona zoezi ni gumu. Mfano, mikate ya almond, mkate wa almond, unga wa almond kwa bei ya haraka haraka tu, kilo moja unaweza ukainunua nusu kilo labda kwa shilingi 30,000, kilo moja labda shilingi 60,000, kilo ya almond. Sasa chukua kwenye kilo ya almond unapata mikate 6. Halafu hii mikate 6 uipike, halafu isinunuliwe, ibaki kwenye oven mpaka iharibike. Umenielewa eh? Hasara yake. Au ukiwa unapika ikatokea umeme ghafla umezima, imeshakula shoti pale. Kwa hiyo wachache ambao huwa wanakubali leo ale shoti kesho apate faida, leo ale shoti kesho apate faida. Kwa hiyo wengi wao huwa wana, kwa hiyo lakini sisi bado tunaendelea kupigana. Kwa hiyo tumejitahidi kwa hali na mali kwamba naweza nikasema mafanikio tuliyoyapata ni kama yafuatayo. Kwanza kabisa tumepiga hatua hadi sasa hivi tuna popularity kubwa sana katika social media. Facebook tuna followers kama 142,000. Facebook tuna followers kama Instagram tuna followers kama 45,000 hivi na tatu sijui. Hao wote, na YouTube tuna subscribers 30,000 na hao wote ukiangalia gharama niliyotumia kuongeza followers mpaka 140 ni dola 6,000. Nimetumia dola 6,000 kuhakikisha kwamba Watanzania wanafahamu nini maana ya sayansi ya mapishi. Ukiangalia tangu nimefungua ukurasa mpaka leo hii, pesa niliyotumia kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anajua sayansi ya mapishi ni dola 6,000. Kwa hiyo mimi ninachoangalia ni wingi wa watu nilionao, kwa sababu ilikuwa ni kiu yangu kwamba chochote ninachokipata nawekeza, chochote ninachokipata nawekeza, ili niendelee kuwagusa watu wengi na wengi zaidi. Si kawaida mtoto maskini kama mimi, nimetoka familia maskini kijijini kule, nije nifikie nipate followers 140,000. Si kitu kirahisi, ni kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana katika mitandao ya kijamii. Mafanikio mengine ni kwamba mpaka sasa hivi tumefanikiwa kutengeneza kitengo cha elimu ya afya jamii ambayo huwa nakiita Healthy Eating Academy. Ni kitengo ambacho kimewasaidia watu wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na hicho kitengo hadi sasa hivi tuna takriban kama watu 12 hivi ambao wanakiendesha hicho kitengo. Kwa hiyo mbali na kwamba tunasaidia watu, lakini kuna watu wameajiriwa kupitia hicho kitengo, ambapo mwanzoni nilikuwa peke yangu napigana miereka nikazalishe hiki, niko jikoni, niko nini, lakini sasa hivi tuna watu. Kitu kingine ni kwamba tulichopigania ni kwamba ni Nsambo Healthcare Polyclinic. Kwa sasa hivi pia tuna kliniki ambayo wagonjwa mbalimbali ambao wanatekeleza sayansi ya mapishi wanakuja na kuhakikisha kwamba wanapata huduma Nsambo Healthcare Polyclinic. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa kwangu mimi, lakini bado naona kama ndo niko kwenye boma. Bado naona niko kwenye boma, lakini vikwazo ni vingi, ni vingi sana. Sometimes unafika hatua kabisa unataka kukata tamaa. Nakumbuka kwamba kitu ninachokifanya mimi, huduma ninayoitoa mimi ni huduma ya kiubunifu. Kwa hiyo ni huduma ambayo inahitaji idara nyingi sana. Hapa tuna rekodi kipindi, si ndio hivyo? Lazima kuwepo na mtu ambaye anatengeneza hizi content ziende juu, watu wapate kuziona YouTube. Lazima uajiri mtu, umenielewa? Ukitaka kutupia kitu kwenye mitandao, kwa sababu njia pekee ya sisi vijana ni kuweka kitu kwenye mtandao ili watu wasome, hiyo ndo tunaona gharama ndogo, unahitaji pesa, umeniona? Kwa hiyo gharama za uendeshaji zinakuwa ni kubwa kuliko manufaa unayoyapata. Lakini huwa tunasema kwamba kwa sababu ni huduma, ipo siku itakuwa na itaweza kuwanufaisha wengine hata kama mimi sipo.
Sasa watu watarajie nini dokta, kwamba tumeona tumefikia sehemu lakini kiu bado sana sana. Nini mikakati ya baadaye?
Mimi natamani sana siku nyingine nije nisimulie jinsi nilivyotengeneza paa. Natamani sana. Nina maono makubwa sana juu ya hiki ninachokifanya. Nakifanya lakini sio kiu yangu. Mimi binafsi siwezi kuwakomboa watu kwa kuniona mtu mmoja mmoja. Mimi huwa nawaambia siku zote. Kwa hiyo napenda ifikie wakati tuweze kupata namna, mfumo mzuri ambao tutaweza kutoa mafunzo bure, watu wapate kuelimika hata bila uwepo wangu, watu wapone. Umeona, hata bila uwepo wangu watu waseme asante, nimepona maradhi fulani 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 kupitia kubadilisha mfumo. Pia nilikuwa natamani sana tuwe na channel katika TV yoyote maarufu ili tuwafundishe watu namna ya kutekeleza sayansi ya mapishi, uhusiano kati ya anachokinunua, anavyopika, anavyokula na anavyoishi. Kwa sababu hapo ndipo makosa makubwa ya watu. Unakuta mtu anahangaika kutafuta dawa Ulaya, wapi wapi, kumbe shida sahani yake. Anatumia gharama nyingi, anasahau kwamba kinachomuuguza yaweza kuwa ni sahani anayokula kila siku. Kwa hiyo mimi natamani kwamba siku moja tutakuwa na chaneli yetu, tutawafundisha watu namna ya kula vizuri waweze kupona. Kama atakuwepo mtu yeyote ambaye anaweza kujitolea, tutengeneze channel akasponsor, tutengeneze channel ili tuwaokoe Watanzania. Mimi nitatenga muda wangu. Mimi huwa nasema ni kwamba ni heri nikose muda wa kuona mgonjwa mmoja mmoja, ila nikarekodi video itakayokomboa maelfu ya Watanzania.
Wewe ulikuwa na maono, sasa maono haya yako kwa Watanzania ambao wengi kama unavyosema kwamba wapo wengi tu ambao wanakutia faraja kupitia mafanikio walioyapata. Naamini wapo Watanzania wengi wanaokufuatilia wewe, na wewe umesema kwamba ni huwa sio rahisi sana kwenda kumwambia mtu nataka ufanye hiki na ili kutaka kufanya kitu fulani. Lakini naamini kupitia mazungumzo haya wapo Watanzania wanaoweza kuguswa na wao kutoa kile walichonacho kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wengine. Kama mkufunzi wa sayansi ya mapishi, Mtanzania mmoja mmoja anayeguswa anapokuja kwako wewe, hasa unaona ni eneo gani ambalo unaweza ukasaidiana na Watanzania wengine kuhakikisha kwamba hii elimu inafika kwa urahisi zaidi?
Siku zote mimi huwa na watu wengi huwa wananiambia sana. Nadhani hata wewe mwenyewe unayetizama huwa unalifikiria kichwani mwako kwamba kwa nini daktari unajikita tu kutoa elimu katika mitandao? Kuna watu wako nje ya mitandao ya kijamii. Kuna mama yangu amekaa kwenye sofa anatizama TV. Mimi nimemueleza mno kuhusu madhara ya vyakula anavyokula na mwili wake ulivyo na maradhi yanayomsumbua, lakini ni mbishi kweli, kwa sababu hajawahi kuona mtu akikemea vyakula fulani. Yeye anaona tu ni vyakula fulani tu aina moja ambayo inasilibwa. Hawaoni kwamba nani anayesema kuhusu vyakula vya wanga ni sio vizuri, tupunguze matumizi ya vyakula vya wanga. Hamna. Kwa hiyo wengi huwa wanatamani tuwabadilishe wale wa bibi zetu na babu zetu ambao hawawezi kuingia kwenye mitandao. Wao wanashinda kwenye kochi, wanatizama TV. Kwa mimi narudi pale pale, endapo tukishirikiana kwa upamoja tukaweza kutengeneza kipindi katika televisheni yoyote, tutaweza kuwaokoa Watanzania wengi sana. Yaani mimi hilo, kwa sababu Watanzania wengi sana hasa wenye umri ulioenda wanashinda kwenye TV. Kwa hiyo tukiweza kupata nafasi hiyo, tutaweza kuwakomboa Watanzania wengi sana. Kitu kingine ni kwamba Huwa natamani tuweze kusafiri mkoa na mkoa kutoa semina, lakini jambo hili bado utasafiri, utahitajika labda hela ya kula, hela ya kutembea barabarani, mafuta, utaenda kuweka kempu. Kwa hiyo utajikuta tu kwamba utaweka gharama fulani mtu aweze kuingia labda shilingi 10,000. Lakini kwa uhakika wa Tanzania ambavyo hawathamini afya hawawezi kuingia. Kwa hiyo inafika tu sehemu labda nikasema labda iwe huduma hii itokee mtu aweke mkono wake pale, tuwe tunaenda sehemu tu tunatoa huduma bure kama vile mahubiri yanavyofanyika. Nina imani watu wanaweza wakaongolewa kwa namna moja au nyingine. Lakini ukisema Mtanzania umlipisha hata jelo haji kwenye swala la afya, bado kabisa hatujafikia kwenye ulimwengu wa kuthaminisha afya. Lakini kitu kingine ni kwamba tutajitahidi sema tu ni kwamba hata structure, muundo wa kliniki ambayo nilikuwa naifikiria katika maisha yangu, mimi nilikuwa napenda niwe na kliniki yenye eneo pana, tuwe na medical education continuous kuanzia asubuhi mpaka jioni, madarasa ya shifti, watu wanakuja wanasikiliza mafunzo, wanasikiliza mafunzo, wanaondoka. Umeona? Unajua mtu anajengwa sana na mafunzo, anajengwa sana na mafunzo ya afya kuliko unavyo spend dakika 5 unamwandikia matibabu mgonjwa anaondoka. Ukimjenga anakuwa na faraja. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji tuwe na eneo kubwa, tutengeneze eneo la kuwapa faraja wagonjwa wenye kisukari. Kama mtu ana mama yake anamleta, ana bana anamleta, anakaa pale. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo in the future lazima vitatani kuwa reality. Ingawaje mtu mwingine mwenye akili ndogo anaweza akaona hii ni ndoto ambayo itaishia hewani, lakini mimi hata siku moja huwa sitamki kitu hakiji kubadilika kuwa na ukweli ndani yake.
Mwisho wakati tunahitimisha, nini wito wako sasa kwa watazamaji na wanaotufuatilia hapa?
Wito wangu ni kwamba wewe ambaye unatutizama katika mitandao ya kijamii, usiwe unatizama mafunzo haya na kuyaacha jinsi yalivyo. Jana nimeona comment moja ambayo pia wewe itakuhamasisha. Ni Mkenya mmoja alitoa maoni yake katika mtandao wangu wa YouTube. Alisema katika madaktari wengi ambao wanafundisha elimu za afya katika mitandao ya kijamii, wewe nimekuona ni daktari ambaye unafundisha vizuri sana na una pointi ndani yake. Ninahitaji kitabu chako cha sayansi ya mapishi, niko Kenya. Kwa hiyo unaweza ukawachuja watu jinsi gani wanafundisha, na nikwambie kuelimisha masuala ya afya ni ngumu sana. Kwa hiyo ukiona ninatoa somo lolote, ujue nimelitafiti sana. Na siku zote mwandishi wa vitabu vya afya au mtafiti hatakiwi awe kigeugeu. Mi sijawahi kuwa kigeugeu hata siku moja, kwa sababu kabla sijatamka kitu huwa nakifanyia utafiti wa kina sana. Kwa hiyo haipo siku nitakuwa kigeugeu nikuache njia panda nije nikuambie tena wali ni mzuri, pilau ni nzuri, soda ni nzuri, haipo hiyo. Kwa hiyo haipo siku moja, hata siku moja nitakugeuka nikakwambia mafuta ya mbegu za mimea ni mazuri, sijui nini kizuri, haipo hiyo. Kwa hiyo siku zote ukiona nimetamka kitu, kakitendee kazi. Mama mmoja leo amenipigia simu ananiambia, daktari, nimekuwa nikikufuatilia kwa miaka 2 lakini sijawahi kutekeleza sayansi ya mapishi. Nilihuzunika sana. Nikamwambia unachelewa nini? Kwa wito wangu kwangu wewe ambaye umekuwa ukisikiliza kila siku, hebu yabadilishe maneno yangu kuwa vitendo. Utaona miujiza mikubwa sana. Badilisha maneno yangu kuwa vitendo kuanzia sasa, utaona kwa nini wengine wanashuhudia juu ya sayansi ya mapishi. Ni hilo tu.
Asante sana Dr. Mkumbo, nikushukuru. Naamini tumekuwa na mambo mengi, kuna kitu cha kujifunza hapo.
Ya, nashukuru sana.
Kwa hiyo tukushukuru kwa kuendelea kuikomboa jamii. Nikutie moyo kwamba hauhitaji kukata tamaa. Naamini Tangu umeanza tulipofika, naamini sasa jamii inaanza kuelewa.
Ya, mwamko ni mkubwa sana.
Na kadri ulivyosema kwamba ulianza peke yako, sasa mko wengi.
Siko peke yangu.
Ulianza peke yako, sasa hauko peke yako. Kwa hiyo tayari tunaona kabisa tayari kuna watu wanaoweza kulisukuma ili gurudumu kwenda mbele. Kwa hiyo naamini ipo siku haya tunayoyazungumza hapa na yale unayoyakusudia yatatimia.
Na sio tu kwamba siko peke yangu, nimepanda mbegu zilizopo katika rutuba. Kuna watu sayansi ya mapishi ni damu damu, walikuwa wanaonja kifo hivi, leo hii wako duniani, tunafurahi nao. Wengine hawana hata kidonge kimoja kwa sababu ya kuamini haya ninayoyafundisha. Kwa hiyo tumepanda mbegu na tunaendelea kupanda. Ninaamini hivyo kwamba siku nyingine tutakuja tueleze makubwa zaidi tuliyoyafanya kutokana na mafanikio ya hii huduma kubwa.